Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi, amewalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, ningependa kushiriki neno la Bwana kwa furaha. Unajua kuna watu wengi wanajiuliza, ndio hii mwaka inaisha, nikiangalia maisha yangu hakuna kitu nimefanya. Mwaka huu ndio unaisha, malengo yangu sijafikia, miradi zangu zijakamilika. Kwa hivyo wanajiuliza tatizo liko wapi? Wakitazama wenzao wamepiga hatua, wakitazama wenzao wanaona furaha, lakini yao wanajawa na huzuni. Leo nataka nikuambie uko na sababu ya kumshukuru Bwana, uko na sababu ya kumtukuza Bwana, uko na sababu ya kumpa Bwana sifa na utukufu. Unajua saa zingine tunatazama wengi, tunatazama marafiki, tunatazama watu ambao tutafanya nao kazi, tunaanza kujidunisha, tunaanza kujidharau, tunaanza kuona kana kwamba tuko na kasoro. Lakini nataka nikuambie uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Ndio hujanunua gari, lakini uko na sababu ya kumshukuru Bwana. Uko na sababu ya kumshukuru Bwana. Pengine hujanunua shamba, mwaka huu ulipanga ni mwaka wangu wa mwisho kukuwa mtu ambaye analipa kodi, lakini hujafikia. Kwa hivyo unaona kana kwamba umejidisappoint. Nataka nikwambie mpendwa, uko na sababu ya kumshukuru Bwana. Na tutakuwa tunaangalia mtumishi wa Bwana aitwaye Daudi. Mbona Daudi alimtukuza Bwana? Ni utapata sababu hizi, ni sababu pia Bwana anatutendea. Ni vitu ambavyo Mungu anatutendea. Ndio maana ni vyema uwe na muda ya kumshukuru Bwana. Watu wako na muda ya kupiga sherehe, lakini hawana muda ya kumtukuza Bwana. Nilikuwa naangalia ratiba ya yule mcheza santuri aitwaye John Mfalme. Ako na tamasha baada ya tamasha hadi mwakani. Kila siku anatumbuisha watu, maana watu wanaenda burudani, lakini hawana muda ya kumtukuza Bwana, hawana muda kushukuru Bwana. Kuna watu wako na msongo ya mawazo, wanaona tayari wamefeli, lakini niko hapa kukuambia uko na sababu ya kumtukuza Bwana. Tukisoma kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 34 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi sura 34 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. 2. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu, wanyonge wasikie na kufurahi. Huyu ni mtu ambaye moyo wake imejaa shukrani. Huyu ni mtu ambaye moyo wake inamtukuza Bwana, na anasema hataacha kumtukuza Bwana, atamtukuza nyakati zote. Watu wanatukuza Bwana wakati mambo yao inaenda sawa, lakini mambo yao ikienda mrama wanamwacha Bwana. Wengine wanamtukuza Bwana wakiwa hali duni, wakati wamepata wanageuka. Ndio wanaanza kujua kuna vilabu fulani fulani, ndio wanaanza kujua kuna mahali fulani fulani, ndio wanaanza kujua kuna mahali wasichana wanakatika uchi, kuna mahali. Maana ule ni mtu ambaye ameacha kumtukuza Bwana. Wakati alikuwa pale hana kitu, alikuwa mtu ambaye ana unyenyekevu sana. Ndio maana tunaambiwa ukitaka kujua tabia ya mtu pata mfuate kama kona kakitu. Kuna watu tabia inageuka wakati yako na kakitu, lakini Daudi anamtukuza Bwana nyakati zote, kwa kila hali anamtukuza Bwana. Kama ako na utele anamtukuza Bwana, kama ako na uchache amepungukiwa anamtukuza Bwana. Mimi nitaona furaha juu ya Mwenyezi Mungu wakati ambapo fahari ya Mungu inapungua ni mwezi wa Disemba.
Mali wa Kristo wataki wafananishwe na Mungu. Watu wanataka wafananishwe na raha. Watu wanataka wafananishwe na burudani, lakini hawataki kufurahishwa na Bwana. Fahari yao haiko kwa Bwana. Daudi fahari yake ilikuwa kwa Bwana. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu, wanyonge wasikie na kufurahi. Kwa hivyo anatia moyo watu ambao ni wanyonge wapate fursa ya kufurahi, maana Bwana ako na mipango mema juu ya maisha yako. Kwa hivyo usikuwe mtu ambaye anajihurumia sana. Ujue kwamba Bwana atakutendea mema. Ujue Bwana ako na mipango mema juu ya maisha yako. Hata kitabu cha Wafilipi 4:4 inatuambia kwamba tufurahi, maana muungano na Kristo. Tumeungana na Kristo, tuko na sababu tosha ya kufurahia Bwana, maana Kristo anaishi. Tuko na sababu ya kufurahia Bwana, maana tumeokoka. Tuko na sababu ya kumshukuru Bwana. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tukue watu ambao wanamtukuza Bwana. Kwa nini Daudi alimtukuza Bwana? Kwa nini? Kwa nini Daudi anamtukuza Bwana? Cha kwanza tunasoma kitabu cha hicho 34:5-4. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Tuko na hofu nyingi sana. Uko na hofu, ujui mwakani watoto wako wataendaje shule, au ujui utapata wapi kodi. Watu wengi wako na hofu, lakini Daudi alipeleka hofu yake kwa Bwana na Bwana akampa suluhu. Aliomba Bwana, Bwana akamjibu. Kuna mambo mengi umeomba Bwana. Kuna mambo uliomba Bwana miaka za nyuma mpaka umezisahau. Wakati huu Bwana ameajibu. Kwa hivyo hiyo sababu inafaa kuwezeshe kumtukuza Bwana. Daudi anatukuza Bwana maana Bwana amejibu maombi yake. Uliambia Bwana, nataka mwaka huu nimalize nikiwa shupavu. Nataka nimalize mwaka huu nikiwa na afya. Nataka nimalize mwaka huu na familia yangu yote. Nataka nimalize mwaka huu nikiwa na kazi. Bwana akaitimiza. Daudi anatukuza Bwana kwa ajili ya maombi yake kujibiwa. Najua Bwana amejibu maombi yako nyingi sana. Hiyo ni sababu yako ya kumtukuza Bwana, maana Bwana amejibu maombi yako. Vitu ambavyo ulitamani Bwana amekupa. Furaha moyo wako Bwana amekupa. Ni sababu tosha ya kumshukuru Bwana. Daudi maombi yake ilijibiwa na hofu yake ikaondolewa. Watu wako na hofu sana. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, ananiambia benki kuna shida kwa benki. Anasema kuna benki shida. Hiyo ni hofu. Kuna viwanda vinaenda kufungwa. Hiyo ni hofu. Kuna mambo mengi hayaendi sambamba. Hiyo ni hofu. Uchumi inazoroteka. Hiyo ni hofu. Lakini Daudi aliomba Bwana, Bwana akaponya uchumi. Bwana akamwondolea zile hofu zote ako nazo. Kuna mtu anajiuliza, nitapata wapi mme? Nitapata wapi mke? Nitapata aje watoto? Nataka nikuambie hiyo hofu peleka kwa Bwana, ataweza kukusaidia. Ile hofu usibebe mizigo. Mathayo 11 inatuambia tulete mizigo mizito kwake ili atupe mapumziko. Using'ang'ane na mzigo wako, na Bwana ako tayari kukubebea hiyo mzigo. Ile hofu uko nayo, najua uko na hofu sana. Hiyo hofu peleka kwa mwenyewe, ataweza kukusaidia. Daudi aliwasilisha hofu yake na Bwana akamwokoa. Maandiko inasema kuniondoa katika hofu zangu zote. Abagui hofu iwe kubwa iwe kidogo. Tunaishi katika taifa hatari sana. Kuna watu wengi sana wanatekwa nyara kiolela. Ndio maana wanawake wako na wasiwasi, wasipoona mzee hawapati raha, juu hajui kama ametekwa nyara. Lakini nataka nikuambie, kwa hiyo hofu peleka kwa Bwana. Hofu zote peleka kwa Bwana, naye atakuondolea zote. Kitu ambacho uko na uoga, najua moyo wako kuna kauoga fulani, haujui kitu ambacho unatarajia. Kuna wengine wako na hofu, wameambiwa mwakani kampuni inafunga. Nataka nikuambie mpendwa, hiyo hofu uko nayo peleka kwa Bwana, naye atakuondolea zote. Daudi anamtukuza Bwana. Maandiko yanasema mgeukieni Mungu mpate kufurahi. Unatafuta furaha kwa miadarati. Kuna watu wanatafuta furaha. Jana nilikuwa mjini, nikaona kijana katika zile streets za Nairobi amechukua kahaba, wanatembea naye. Jamaa fulani akamwita nyuma, akamwambia, we kijana, unajua huyu mama? Sasa huyu amemvuruta kahaba, ameshavuka barabara. Kahaba anamuita kuja kuja. Kijana unajua alikuwa tipsy kidogo, ameonja kidogo. Kahaba anamuita, ila wale wazee pale wamemshikilia, wale ambao wanapaka rangi, wanamwambia kijana, usiende na huyo mama. Naye kijana anaitwa na ule kahaba pale, maana anaona ile ndio atapata furaha. Wakati anafanya mahaba na kahaba atapata furaha. Lakini Daudi anatuambia alienda pale kwa Bwana, mgeukie Bwana mpate furaha. Watu wanafikiria furaha ni kwenda likizo. Watu wanafikiria furaha ni kuwa na wanawake wengi. Watu wanafikiria furaha ni kutumia shisha. Lakini nataka nikwambie mpendwa, Daudi anasema mgeukie Bwana upate furaha. Furaha iko kwa Bwana, haigharimu pesa, haigharimu jitihada, ni tu kumgeukia Bwana akupe furaha ya kweli. Tunatafuta furaha kwa njia tofauti tofauti. Jana pale mjini kuna kamama niliona anaekewa mafuta ya kujipaka. Nimeona anaekewa kitu kama aina 5 ya mafuta, zinakarangwa pamoja, zinakorogwa pamoja. Nikajiuliza hii itaenda kwa sura ya mtu, mafuta baada ya nyingine, alafu zinakorogwa, alafu anakabidhiwa. Nikasema huyu, hii ndio vitu zinaleta shida katika ngozi, maana hizi mafuta 5 na yule jangili unataka kumfurahisha, hata ajali, unajipaka hizo mafuta 5 kwa sura, lakini huyo jangili anaenda na mjakazi, huyo jangili anaenda na watoto wa shule, huyo jangili anaenda na ule mama wa ploti, yule ambaye anapaka mafuta ya ng'ombe. Wewe umepaka mafuta 5 kwa hiyo uso yako, maana unafikiria ndio itakuletea furaha. Nataka nikuambie furaha iko kwa Bwana. Kuna mama alikufa mwaka huu, alikuwa ameenda zile zinaitwa lipsology, aenda akabadilisha umbo wake akitafuta furaha, ikaleta majonzi. Furaha ya kweli inapatikana kwa Bwana. Furaha ya kweli haipatikani kwa burudani. Furaha ya kweli haipatikani kwa anasa. Furaha ya kweli inapatikana wakati ambapo umemgeukia Bwana. Daudi anatusaidia umpate kufurahi, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Kuna furaha itakuaibisha. Kuna furaha itakuaibisha. Umeenda kula uroda, umepata magonjwa ya zinaa. Sio ni madharau, sio ni aibu. Wewe ulienda pale ukanunua kahaba, akakupa ugonjwa ya zinaa. Unaenda kutibiwa, watu wanauliza unaugua nini? Inakuwa ni aibu hata kusema, maana ulikuwa tafuta anasa. Unapata magonjwa aibu, maana unatafuta furaha, lakini furaha ya kweli iko kwa Bwana. Natafuta raha, inakuwa ni aibu. Mzee anakufa ati huyo mzee sababu yake ya kifo chake alikuwa amelamba Viagra, ndio maana mzee amekufa. Inakuwa ni aibu. Unatafuta furaha inakuletea aibu. Biblia tuambia nanyi hamtaaibishwa kamwe, maana umemgeukia Bwana, hautaaibika kamwe. Unatafuta raha, raha ambayo haina aibu. Kuna raha unatafuta italeta aibu, aibu kwa familia yako, aibu kwa jamii yako, aibu kwa kizazi chako, aibu kwa ukoo wako, maana unatafuta raha. Daudi anasema mgeukie Bwana upate furaha ya kweli. Mwezi huu wa Disemba ndio watu wanachoma kuchoma. Mwezi wa Disemba ndio watu wanaibika kuaibisha. Lakini nataka nikuambie, ukimgeukia Bwana utamaliza na utukufu, utapata aibu. Daudi anamtukuza Bwana, maana Bwana alimuepusha na tabu zake zote. Tukisoma 6, maskini alimlilia Mwenyezi Mungu, naye akamsikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Hakuna mtu hana tabu. Hata matajiri wako na tabu, wengine walali, wengine wanapitia machungu, wengine wako na magonjwa sugu, hawapati amani. Maskini ako na shida, alimlilia Mwenyezi Mungu naye akamsikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Kila mmoja ako na tabu. Tabu yako pengine, kuna mtu anasema afadhali nipate kitu ambacho wako nayo kuliko ile niko nayo. Mtu anaishi Runda, mtu anaishi Karen, mtu anaishi Kitisuru, mtu anaishi katika zile mtaa tajika, lakini ule mtu halali. Hizo ni tabu. Ati mtu ako na nyumba kifahari Kitengela, lakini halali. Maana pale wanageuziana na fisi na chui. Simba pale inaingia katika compound. Hiyo ni tabu. Kwa hivyo mtu anaacha nyumba yake, anaenda kukodesha kanyumba. Mungu alishamuinua akaacha kukodesha, lakini anaenda kukodesha. Hiyo ni tabu. Kuna watu wako na tabu, zingine ni ndogo, zingine ni kubwa. Unajua matajiri wanasema the rich also cry. The rich also cry. Maana wale pia wako na shida. Wako na shida. Unapata tajiri mali yake inapigwa mnada. Hiyo ni tabu. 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 Unapata wale watu tajiri duniani, watu 10 tajiri duniani, mambo ya ndoa imewashinda. Hiyo ni shida. Yeye anajiuliza, na unaishi aje na mke wako? Maana anakaa na mke miaka wa kwanza wa pili wamepeana talaka. Inakuwa ni shida, ni tabu. Lakini ukimlilia Bwana anakusaidia, anakuokoa na tabu zako zote. Mwakani ukimtegemea Bwana, tabu zako zitayeyuka. Akaambia Zerubabel, ukisoma kitabu cha Zakaria 4, maandiko inasema tabu zako zitayeyuka. Hizo tabu unapitia zitayeyuka. Tabu ambao unaona ni mlima zitayeyuka, maana wewe umemwegemea Bwana. Tujifunze kumlilia Bwana. Akamsikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Kuna watu wanakupinga kama vile Nehemia alipingwa na Sanbalat na Tobias. Vile Mordekai alipata shida kwa Anani, maandiko inasema Bwana akamwokoa kwa tabu zake zote. Mtu anayekunyima raha, Bwana atashughulisha kwa mambo yako. Tabu yako, wewe unajua tabu inakusumbua. Kuna wengine wako na tabu ya addiction. Mtu amejaribu sana kuacha bangi, kuacha pombe, kuacha sigara, kuacha mihadarati, amejaribu kadri ya uwezo wake. Hiyo ni tabu. Nataka nikwambie mpendwa, hiyo tabu leta kwa Bwana. Anaweza vyote. Yeye ni Mungu zaidi ya yote. Siku ya leo nataka mpendwa, uende pale umtafute Bwana, maana tabu zako zitaweza kuyeyuka siku utamtambua Bwana kama ni Mwokozi wa maisha yako. Kuna hatari nyingi sana. Kuna hatari nyingi sana. Bwana amekuepusha na hatari nyingi sana. Mi mara nyingi sana katika hizi barabara, unapata ile barabara huko ajali inafanyika, zile gari ambazo mali unaona ajali inafanyika, si ati wewe uko bora, lakini Bwana anakuepusha na hatari. Unajua malaika ni wasaidizi na wako zamuni kuhakikisha mtu wa Mungu ako salama. Saa zingine Unatembea hivi, haujaona hata pikipiki, unasikia imepita au kuiona, unashindwa, hii ingenipita, ingepita na mimi singekuwa hai. Au kuiona, lakini imekupita. Unapita kwa gari, unaona unapita barabara, gari hatujaona, hujui vile Bwana amekuepusha. Najua hizi tukio ni nyingi, ni kwa vile Bwana anatuma malaika kukulinda kutokana na hatari. Umenusurika mara nyingi sana, umenusurika mara nyingi sana. Wengine wameenda na watu wagonjwa, wengine wakagonjeka, wewe uko hai. Ni hatari, Bwana anakuepusha. Kama ule jamaa nimekuambia pale mjini, jamaa amenunua kahaba, wanataka kwenda kwa chumba, wazee pale ambao wanapiga rangi wakamvuta nyuma, wakamwambia kijana, usiende na mama. Sasa mama ako pale kwa ile ng'ambo, anaita kijana, vuka barabara tuende, tuende pale. Wale wazee wameshikilia kijana. Nilisimama pale nihakikishe kao kijana atapita. Nikaona anachelewa, nikaenda. Kulikuwa msukumo, mama pale anaita kijana na wale wazee wameshikilia kijana. Ni hatari, Bwana anakuepusha. Wakati ambapo unamtegemea Bwana, anatuma malaika. Shetani anajua hii siri. Wakati anamjaribu Yesu, anamwambia anguka, kuna malaika watatumwa wakushikilie. Maana malaika anashikiliaga watu wa Mungu. Mara nyingi sana umenusurika, shida nyingi zingekukumba, vita vingi vinafanyika, kuna mishale ya muovu aliyoachilia, lakini hazikukupata. Maana kuna malaika ako zamuni kuhakikisha uko hatarini. 7. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wa mchao na kuwaokoa katika hatari. Malaika wa Bwana, kuna yule anatumwa kuhakikisha uko salama kwa ile gari, uko salama, unafika nyumbani salama. Si ati dereva wako ako mwangalifu, lakini kuna malaika ambaye anahakikisha yule mtu anamcha Mungu anafika kwake salama. Maandiko inasema Kumbukumbu la Torati 28 kwamba atabariki kutoka kwako na kurejea kwako. Kwa hivyo mcha Mungu lazima arudi na baraka. Hautakufa njiani, hautakufa kama kuku, maana we unamcha Mungu. Biblia inasema malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda watu wote wa mchao na kuwaokoa katika hatari. Wale watu ambao wanamuogopa Bwana, wale watu wanaheshimu sheria za Bwana, kuna malaika anatumwa. Hata kusoma Zaburi 91, huyu malaika anahakikisha hata mguu wako haujajikwaa, unakimbia, uko pale uko karibu kuumia, lakini kuna malaika anainua mguu yako, hiyo mguu inakosa kuumia, maana wewe pale unamcha Mungu. Kwa hivyo hii ni sababu ya kuzidi kumcha Mungu, maana kuna malaika atahakikisha uko salama, hatari haitakukumba, maana huo malaika hiyo ndo kazi yake. Anaenda kwa kusema 8, jaribuni mwenyewe muone Mwenyezi Mungu alivyo mema, heri mtu anayemkimbilia usalama wake. Jaribuni, maana huyu ni mtu ambaye ameshuhudia ukuu wa Bwana. Huyu ni mtu ambaye ameonja utamu ya wema wa Bwana. Ndio anakualika ujaribu, na ukijaribu utapata furaha ya kweli. Huyu ni mtu ambaye ameshuhudia. Unajua tuko na motivational speakers, wale ambao wanakuambia vitu ambavyo hawajaona, wanakuambia vitu wasioelewa. Lakini Daudi mwenyewe aliona, alionja utamu wa wema wa Bwana na akasema kweli Mungu ni mwema, ameniepusha. Maadui wametaka kuniteketeza, lakini Bwana ameniepusha. Kuna watu wanakuchongea, kuna watu wanakupa fitina, kuna watu wanataka kuvutwe kazi, lakini Bwana anasimama kwa hiyo pengo. Anasema pale watu wanatawanyika, analeta pale wanakosana. Kuna mtu anahakikisha uvutwe kazi, ndiye alete ndugu yake, ndiye alete kijana wa mjomba. Nataka nikuambie Bwana anatupigania vita nyingi sana. Wakati unalala, Mungu anakupigania vita. Wakati unatembea, Bwana anakupigania vita. Uko na sababu ya kumtukuza Bwana.
Wacha ikue kwa ndimi yako roho ya kumtukuza Bwana. Tukiendelea, mahitaji, tuko na mahitaji nyingi sana. Kila mmoja ako na hitaji, lakini ukizidi kumcha Bwana, hiyo hitaji yako anaifanya inakuwa rahisi kupatikana. Hiyo ndio maana tuko na ushuhuda. Biblia inatuambia kwamba tutoe ushuhuda, maana hii ni baadhi ya ukuu ya Bwana, vile anakutana na mahitaji yetu. 9, mcheni Mwenyezi Mungu enyi watakatifu wake, maana wenye kumcha hawatandikiwi na kitu, hawatandikiwi na kitu. Tafsiri zingine zinasema hawapungukiwi na kitu. All your needs are met. Maana we umemwogopa Bwana. Kumwogopa Bwana tu, kufuata sheria zake iko na faida si haba. Kumwogopa Bwana, mahitaji yako Bwana anahakikisha kwamba ameyafanya ikatimilika. Biblia inasema wana simba ukosa chakula, lakini wanaomfurahisha Bwana hawakosi kilicho chochote chema. Unajua kuna kitu chema, kuna vitu vyema, kuna chakula chema, kuna mavazi chema, kuna magari chema, magari mema, kuna kila kitu iko na tabaka. Lakini kwa kumcha Bwana atakuelekeza kwa vile vitu vyema. Kuna mke mwema. Ndio maana Biblia inasema mke mwema anapatikana kutoka kwa Bwana. Kuna mama utapata na siku zako utalia. Kuna mzee utapata, utaishia kaburini, utakufa kabla wakati wako, maana si kitu chema. Kuna ndoa utapata ikuwe ni aibu. Kuna vitu utapata ikuletee shida. Kuna vitu utapata ikupe magonjwa, maana si kitu chema. Lakini ukimwogopa Bwana hautapungukiwa na chochote chema. Chochote chema. Si kila kitu kiko sawa. Kuna vitu ambavyo ni vyema. Kuna vitu kipata unakuwa umestawika. Kuna vitu kipata maisha yako inakuwa dhabiti. Kuna vitu kipata shida zako zinaisha. Hivyo ndivyo Biblia inasema vitu vyema kwa kumwogopa Bwana. Fanya uamuzi leo uweze kumwogopa Bwana, upate vilivyo vyema, upate mambo mema. Tukienda pale je, 12, je, watamani kufurahi maisha, kuishi maisha marefu na kufurahia mema? Kwa hivyo pia wakati ambapo unamcha Bwana, mpendwa, utakuwa na maisha marefu. Zaburi 91 maandiko inasema maisha marefu atakuzidishia. Mbona uteseke hivi alafu kose kuona watoto wako wakinunua magari, watoto wako wakiishi vyema, watoto wako wakifanya harusi, watoto wako wakiinua jina lako? Lazima tukule. Paulo anasema hata ng'ombe ama punda wakati nalima inakulaga kidogo. Mbona jasho lako likulwe na watu wengine? Kuna binti alienda Marekani, amejengea mjomba wake nyumba kifahari, maana wazee wake wote walishaaga. Yaani unakosa kuona utamu ya mtoto wako. Umesomesha watoto alafu ndugu yako ndiye anakula utamu, maana we uko katika ulimwengu wa wafu. Tumekataa hiyo roho. Lazima tukule zile kazi tumefanya. Ati watu wengine wanakula maziwa, wanakunywa maziwa, watoto wako. Kuna rafiki yangu uniambia mara nyingi kwamba yeye kwa hakuna watu, kwa hivyo juu ni Krismasi kama wakati huu, ye pamoja na familia yake wanaenda kutembelea mjomba wake mmoja ndiye amebaki. Wanaenda pale na watoto wao, maana hawezi kukaa mjini. Wanaenda pale pia watoto wao wakuwe na hadithi, tulienda ushago.
Lazima ukule mema ya nchi, lazima uishi maisha marefu, lazima uishi maisha ya kuenjoy. Biblia inasema, je, watamani kufurahi maisha, kuishi maisha marefu na kufurahia mema? Maisha marefu. Tumekataa roho ya kufa mapema, tumekataa roho ya kifo, tumekataa roho ya kifo ambayo inatuzuia. Ibrahimu hakuzika watoto wake, Yakobo, Isaka hawakuzika watoto wake. Hii roho ya wewe kuzika watoto wako inatoka wapi? Tunakataa hiyo roho mchafu katika jina la Yesu Kristo. Lazima uishi maisha marefu mwakani, lazima uishi maisha marefu. Tumekataa magonjwa sugu, tumekataa roho ya ajali, tumekataa roho ambayo inasababisha maisha yetu isitishwe. Tunataka tuishi maisha marefu, tuone watoto wetu wakienda ng'ambo, tukiona watoto wetu wanatembea katika mataifa ya kigeni pale ughaibuni, watoto wetu wanaheshimika. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, tutaona watoto wetu wakikanyaga mataifa makuu, tutawaona katika vyuo vikuu vya dunia, maana Bwana anatupa maisha marefu. Maisha marefu lazima, maana tunamwogopa Bwana. Ukimwogopa Bwana anakupa maisha marefu. Biblia tuzidi kutuambia 15, Mwenyezi Mungu huangalia waadilifu na kusikiliza malalamiko yao. Uko na lalama mingi, kuna vitu haviendi sawa, lakini mtu Mkristo akilalamika, Bwana anayasikia. Inagharimu wa Kristo waambie Bwana uchumi ni mbaya. Ile vile unalalamika ya Mkristo, Bwana anasikia. Lakini mtu mwingine akilalamika ni kama serikali. Kuna watu wakiongea serikali haijali, lakini balozi wa Marekani, balozi wa Uholanzi, balozi wa Ufaransa akisema kitu serikali inasikia. Balozi yoyote atamke neno, serikali itasikia. Lakini we pale mtaa mabanda unasema uchumi ni ngumu, serikali haijali. Serikali inasema hawa watu ni wazembe, hawa watu ni wavivu. Lakini kuna mtu akisema serikali inasikia. Katoliki wakisema serikali inasikia. Vile vile pia mtu ambaye anaogopa Bwana akilalamika, Bwana anasikia. Mara nyingi umelalamika, Bwana akasikia. Sababu ya kumtukuza Bwana. Malalamishi yako Bwana ameyasikia. 17, 18. Mwenyezi Mungu yu karibu na waliokufa moyo na huwaokoa watu wote waliokata tamaa kabisa. Umekufa moyo sana, aswa na takwimu na ripoti ambayo tunapata. Ukisoma magazeti, ufuatilie runinga na redio, utavunjika moyo sana ukiambiwa vile uchumi inafanya, ukiambiwa vile mambo ni mabaya, utavunjika moyo. Lakini nataka nikuambie, Bwana ako tayari, ako karibu na wale watu ambao wanakata tamaa. Pale ndipo inakupasa kumtukuza Bwana. Ndio maana Yakobo anasema wale ambao wako kwa shida wamuombe Bwana. Ile wakati uko taabani, omba Bwana. Wakati mambo ni magumu, omba Bwana. Wakati mambo imekufika, omba Bwana, maana yeye ako pale kukusaidia. Atakupigania vita, atakupa amani, atakupa ushindi, anakuokoa na yale yote, anakusaidia, maana anakupenda sana. Tunahitaji kutafuta Bwana, tunahitaji kumlilia Bwana, maana anakuokoa na yale yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, mateso ya mtu ambaye anamwogopa Bwana ni mengi, mateso ya mtu mwadilifu ni mengi, lakini Bwana anakuokoa na hayo yote. 19.
Zaburi 34. Mateso ni mengi, maana shetani anataka kukuangusha. Maana shetani, we ni adui wa shetani. Siku ulimkubali Kristo ukawa adui wa shetani. Ukisoma wa Petero wa kwanza 5 mstari ule wa 9, unakuwa adui wa shetani. Lakini nataka nikwambie, Bwana atakurehemu kutokana na yale yote mapito ambayo unapitia. Bwana atakuokoa. Mishale ya mwovu shetani, Bwana atakuokoa. Shida ambayo unapitia, Bwana atakuokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa kwa hayo yote. Kwa hivyo Daudi alipitia haya mambo, na wewe pia umepitia mambo hayo, mateso mengi, lakini Bwana anakuokoa. Wewe tunabadilisha kalenda, bado uko hai, bado uko na afya, bado unaishi tu. Bwana anakuokoa kwa hayo yote. Kwa hivyo wakati ambapo umeona ukuu wa Bwana, mbona unafunga domo? Mbona usiseme ukuu wa Bwana? Mbona usihadithie watu ukuu wa Bwana? Daudi ametuandikia, maana aliona uzuri wa Bwana. We Bwana amekutendea mema, usimtukuze tu peke yako, alika watu wamtukuze pamoja nawe. Ambia watu. Ndio maana Biblia tuambia tulimshinda shetani kwa ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Bwana akikupa kazi, ambia watu, wacha kujificha. Siwezi kuonyesha watu gari nitarogwa. Siwezi kuonyesha. Wanasema siku hizi unaficha Bwana kama bangi, unaficha mke kama bangi, unaficha mpaka lini? Sema Bwana amenionekania. Wakati huu silali peke yangu, silali kwa baridi. Maana Biblia inasema kitabu cha Mhubiri 4, ukiwa peke yako utajipeaje joto? Kwa hivyo mpendwa, ukipata ambia watu, ukishinda tuzo ambia watu, ukinunua shamba ambia watu, ati oh, wataniroga. Mungu aliyekubariki ako na uwezo ya kulinda hiyo mali. Mungu aliyekupa watoto ako na uwezo ya kulinda wale watoto. Mungu aliyekupa kazi ako na uwezo ya kulinda hiyo kazi. Mungu aliyekuwezesha ako na uwezo ya kulinda vyote ambavyo amekupa. Ndio maana Daudi anaalika watu. Ukisoma 34:3, mtukuzeni Mwenyezi Mungu pamoja nami. Anawaalika mtukuze Bwana pamoja naye. Ambia watu wapende Mungu wako, maana wataona Mungu wa huyu anatenda, Mungu wa huyu ako hai, Mungu wa huyu ana uwezo. Ukiambia watu mimi nilikuwa sina kazi, lakini Bwana kanipa kazi, njooni pia mumtukuze. Anaalika watu. Wakati unaalika watu, wakati unatolea watu form, usikose pia kualika kumtukuza Bwana kwa kuwawezesha kuwa hai, kwa kuwawezesha kuwe na mapato. Wakati unaalika watu chapati na pilau, usikose kualika kutukuza Bwana kwa kuwawezesha kuona wakati kama huu. Kuna rika zenyu, kuna majirani zenu ambao hawako hai. Hata mimi nilipoteza jirani mwaka huu, kijana mdogo. Ni sababu tosha ya kumtukuza Bwana. Ambia watu, njooni. Wewe uko na kazi, wangapi hawana kazi? Wewe uko na biashara, wangapi hawana biashara? Wako na idea lakini hawana nguvu, hawana capital ya kuwekeza. Hiyo ni sababu ya kutukuza Bwana. Wewe uko na watoto, wengine hawana. Wewe uko na vitu vizuri, wengine hawana. Sababu tosha tukue watu ambao tunaalika watu kutukuza Bwana. Tusiungane nao kwa mambo ya kulalamika, kulialia kila wakati na kujaribu kusema vile serikali ni mbaya. Tuangalie pia uzuri Bwana ametutendea. Kuwa na fursa ya kuambia Bwana asanti. Naona familia yangu, kulikuwa na maandamano, kuna vijana walipotea. Vijana wangu tuko nao hapa, tunakula ugali. Kuna mambo yametendeka mabaya, lakini watu wangu wako hai. Bwana anasema ni asante. Kwa hivyo wapendwa, chukua muda kuambia Bwana asanti. Tukuza Bwana kwa yale amekutendea. Ndio utakuwa unamchochea kutenda zaidi. Ukitukuza Bwana kwa yale amekutendea, kwa yale madogo amekutendea, utakuwa unamchochea kutenda makubwa. Tukuwe na hiyo moyo ya shukrani. Bwana ni fursa anatupa. Wacha nikwambie wapendwa, kumtukuza Bwana ni fursa ya kipekee Bwana anatupa, maana Bwana tayari ametukuka. Malaika wanamtukuza, viumbe mbinguni wanamtukuza, wazee 24 wanamtukuza. Kwa hivyo Bwana anatupa fursa ya kumtukuza. Atusaidii Bwana kwa kumtukuza. Tayari Bwana ametukuka. Kwa hivyo tuchukue hiyo nafasi ya kumtukuza Bwana. Ni nafasi ya kipekee ya kumtukuza Bwana. It's a golden chance. Seize the moment ya kumtukuza Bwana. Chukua hii muda utukuze Bwana. Ambia Bwana asante. Asante mfalme wa ajabu. Asante kwa hii uwezo ya kupeperusha ujumbe zaidi ya ujumbe 400 na kitu. Bwana umeniwezesha. Asante Bwana. Asante kwa kuniwezesha niwe na mahali. Sihubiri pale kwa jua, sihubiri pale kwa reli, sihubiri pale mahali ambapo sina nafasi, sina wakati. Tukuza Bwana, amekuwezesha. Ni wengi wako na hii idea lakini hawana uwezo, lakini we Bwana amekuwezesha. Chochote kile ambacho Bwana amekufanyia ni fursa mwafaka ya kumshukuru. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, tutakutukuza kwa ajili mfalme wa ajabu, kwa ajili ya hii uwezo ya kupeperusha ujumbe ambao umeweka moyoni mwangu. Asante Bwana kwa wasikilizaji. Asante Bwana kwa ajili ya fursa ya kipekee umeniwezesha. Na kushukuru kwa ajili ya familia, na kutukuza Bwana kwa ajili ya marafiki, na kushukuru Bwana kwa ajili ya uwezo ya kutuwezesha Bwana kuwa na mahala pa kukutukuza, mahala ambapo tunainua jina lako, mahala ambapo tunakupa sifa na utukufu, maana ni wewe unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana wapendwa, natumai umejifunza, utakuwa na moyo wa kumtukuza Bwana. Ndimi yako itakuwa ya kumtukuza Bwana, isikuwe tu ya kuonja, kuonja Jameson, kuonja Jack Daniels, Red Label and Black Label. Wacha pia ndimi yako ikuwe ya kumtukuza Bwana, isikuwe tu ya kuimba benga na ohangla, isikuwe tu ya kuimba doba, isikuwe tu ya kuimba rumba, ikuwe pia ni ndimi ya kumtukuza Bwana, na utaona ukuu wa Bwana katika hii dunia na hii mahala Bwana amekuwezesha. Kuona hii video na vinginevyo viko pale katika tovuti ya YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kwa anwani yetu. Mungu akutendee mema. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka nisimame na hii huduma, unatubariki sana na tunataka tukutie moyo uendelee zaidi. Umealikwa sana kufanya hivyo kupitia njia ya M-Pesa. Unaweza kutuma mchango wako kupitia njia ya M-Pesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Usahau tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga iko katika maeneo bunge ya Embakasi Kusini, Embakasi South, kando ya hospitali itwayo Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Tuko pale kando na utabarikiwa sana sana. Hata pia tumeandika pale, ukikuja utaona Mount Moriah Center, Mount Moriah Theological College and Prayer Center, Mount Moriah Theological College and Prayer Center. Maana lengo letu ni tushinde, na hatuwezi kushinda bila maombi. Lazima tukue watu wa maombi, lazima tukue na nafasi ya kuomba. Kwa hivyo tunaomba sana ili Bwana maisha yetu kuwe na utofauti. Nitakuwa makosa sana bila kukuambia tuko na shule hapa inaitwa Mount Moriah Theological College, imesajiliwa na tuko na somo kama Diploma and Certificate in Theology, Certificate in Marriage Counseling, Certificate in Christian Leadership na vile vile pia Certificate in Entrepreneurship. Kwa maelezo zaidi nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na utabarikiwa sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu akutendee mema.
Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Wakati ambao unasherekea, ukumbuke Bwana, ujue we ni mtoto wa Mungu na nakupenda sana na nakujali sana na takutendea mema. Usahau YouTube Erick Sublime, ERICK SUBLIME, Erick Sublime. Mungu akutendee, akubariki. Tupatane katika makala mengine. Masalam.